Sauti. Sikiliza, kuna mtu anaitwa Bartholomayo. Aligundua Yesu ni mwana wa Daudi. Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alivyosema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu akastuka, akageuka. Mwanzoni alikuwa anapiga tu kelele. The moment amesema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, akastuka. Maana yake kuna rehema za Daudi ambazo zipo katikati yetu. Utakapopiga kelele siku ya leo kwamba Yesu mwana wa Daudi, una provoke rehema za Daudi. Hakuna sehemu rehema za Daudi ziliitwa Yesu akugeuka, kwa sababu Daudi ana covenant blessing na huyu mwana wa Daudi karema na kotepaya. Nao piga kelele, sema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, nimekuja kwako, unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mara ya sita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mara ya saba, Yesu, Yesu. Endelea, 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 endelea. Ndo anapita. Anapita kapa kuria. Mlete huyo, mlete huyo. Ripakose vikata. Shaki pakata. Anapita, anapita na rehema. Anapita na rehema. Kopa kitapa. Lesa vakanta. In the mighty name of Jesus. Utumishi wako utathibitika kwa jina la Yesu. Kinywa chako hiki hakitatamka kitu kingine sawasawa na kusudi la kipepo. Tunakuthibitisha katika haki. Tunakuthibitisha katika haki. Unathibitika katika kibali kilichoondoka na Jezebeli. Tunakirejesha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu. Endelea kupiga kelele mbele za Bwana. Take it, take it, take it, take it. Kila chochote kilichochukuliwa kwenye mikono yako kwa sababu ya addiction, nimekuja kukwambia na kule. Kuna sehemu wamesema hakuna asemaye restore. Nimekuja kama kuhani wa Bwana kusema restore, restore the favor, restore the grace, restore the servanthood in the mighty name of Jesus. Utumishi wako hautakatiliwa mbali. Restore, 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 restore in the mighty name of Jesus. Restore, restore, restore in the mighty name of Jesus. Restore in the mighty name of Jesus. Restore in the mighty name. Kakapakate. Shetani hawezi kumuonea tena. Niletee huyu binti. Zavra kapakate. Paka kule nyuma unaendelea kuomba. Ombea na watoto wako hawatakuwa addicted. Restore. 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 Amekurehemu. Amekutangazia rehema. Amekurehemu. Usijihukumu tena. Amekurehemu mwanangu. Usijihukumu tena. Mikono yako haitaona uharibifu kwa damu ya Yesu. Damu yoyote iliyomwagika kinyume na kusudi la Bwana tunafuta, tunaweka damu ya Yesu. Sijui kama mnaelewa kitu kinachoendelea, lakini Bwana anapitisha rehema zake. Kapa kapa ketepekata. Kuna rehema za Daudi ambazo hazishindwagi wanangu. Bartholomayo alizijua rehema za Daudi, akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi. Yesu, tuko makao makuu Dodoma. Unapowazuru wengine, Tanzania ipone, vijana wa Tanzania wapone. Addiction hizi zife, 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 zife. Ministers, Gwamaka, ombeeni watu. Kagosha, ombea watu. Kariaba katepe, sheketapakata. Wanaopata shida wapelekeni chumba cha maombi. Nguvu za Bwana zinapita. Nguvu za Bwana zinapita kuondoa kila addiction. Mfalme wa utukufu ameshuka, anajidhihirisha kuondoa kila addiction. Karima mondaka.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa tunafuta hiyo addiction ya pombe. Wazazi wako wanalia kila siku kwamba tumekusomesha mwanangu, mambo mbona hayaeleweki? Sikia neno la Bwana. Kwa kiu ambayo imewekwa ndani yako, tunaondoa hiyo kiu ya sigara, tunaondoa hiyo kiu ya pombe, tunaondoa hiyo kiu ya bangi, tunaondoa hiyo kiu ya ngono na uasherati na pornography. Tunaingiza kiu ya neno la Bwana, kiu ya neno la Bwana. Ombea huyo jamaa, kamata huyo kijana, omba naye. Kari koke yeke sava kate yaka lika kato pekit. Yes! Yes! Paka kula nyuma, paka kula nyuma. Yebraba. Zevikapa. Yes! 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 Niletee huyo kijana. Mlete, mlete kijana. Kababia kabale. Zevika pakata. Leka pakata. Tunafuta hiyo kiu. Tunafuta hiyo kiu. Tunafuta kiu ya kumpenda Kristo. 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 Tunakuzamishia kiu ya kumpenda Bwana. Kibali kilichoondoka, restore. Shetani hatachukua watoto wako mamangu. Shetani hatachukua watoto wako mwanangu. Hatachukua watoto wako. Inafuta kwa damu ya Yesu. Hawatakuwa mashoga, hawatakuwa vuta bangi, hawatakuwa madrug addicts. Tumekataa, tumekuja Dodoma kukataa. Watoto wangu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi katika nchi atupayo Bwana Mungu wetu. Shika kiuno chako, shika tumbo lako mamangu. Omba, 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 usikae kimya. Bwana anapita kwenye mji, Bwana anapita kwenye mji. Karipa yekeke rapaka yatoke vikapakata repakata. Enough of addictions. Mwingine unaangalia social media hadi ukiota unajiona huko una scroll. Kwa jina la Bwana majeshi, kama Bwana aishivyo, tunafuta. Ndio, kwa jina la Yesu. Leteni huyo binti, huyo pepo aliyekaa kwenye viuno vyake, tunamhukumu sahihi. Mleteni, mleteni, mleteni hapa. Rama mamo jeve kita paka ve. Na Mungu ananiambia huyo ni chombo cha sifa kumbe. Bwana ananiambia ni chombo cha sifa. By the way, huyo ni chombo cha sifa. Huyo ni chombo cha sifa. Anapaswa kubeba shekere kulisema jina la Bwana. Shetani amemzuia muda mrefu na Bwana anaachilia uponyaji saa hii. Mfunikeni, mfunikeni vizuri. Endelea kuomba, ili eneo lishabadilika. Hii ni Sayuni already. Na Sayuni ndipo sheria inatoka. Mletee hapa, msimamie. Anawashinda wanaume. Restore, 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 restore. Kila kibali kilichoibiwa, restore. Wewe binti, njoo, njoo. Funike huyo binti. Ume ionesha wema wako, sitakuacha. Sandakika poparaneke pa suvrekika pakete. Macho yako yataanza kuona tena mwanangu. Ulikuwa unaota ndoto vizuri, baada ya kuwa na hizo addiction macho yako yakapofuka. Saini na kurejeshea macho, na kurejeshea macho, na kurejeshea macho, na kurejeshea macho ya rohoni. Wewe ni prophetic intercessor, wewe ni mwombaji wa kinabii. Inarejesha hayo macho. Rekipa chochote ulichogusa, chochote kilichofanyika kinyume nawe, aresto.
Hata hili litapita. Chini ya msalaba. Yesu mwana wa Daudi, unapopita unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, unapoizuru Tanzania, usiache Dodoma, usiache wanachuo wa Dodoma, usiache wamama ambao wamelia muda mrefu kwa ajili ya watoto wao. Addiction, you are arrested once for all. You shall not stand. This is a generation that fears God. Hiki ni kizazi cha wanaomcha Bwana, sio kizazi cha addicted. It's not addicted generation. No, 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 no. It cannot continue like this. Huyu jamaa wangu amelia sana. Emlete hapa nimwombee. Shavika paka bebe. Lia sana siri, machozi mengi siri. Mwanangu, hii ndio jinsi ya kushinda vita. Kila machozi uliyoyatoa mwanangu, ndio mwisho leo. Machozi ndio mwisho leo. Machozi utakayolia tena ni machozi ya furaha. Jinsi Bwana amerejesha ujana wako, jinsi Bwana amerejesha utumishi wako, jinsi Bwana amerejesha kusudi ambalo amekuitia. Ninakutia moyo mwanangu, songa mbele. Wanaume ndio huu mwanangu, kumtafuta Yesu na kumtaka Yesu na nguvu zake, hata kuachia. Maana umemtaka na umekuja madhabahuni pake. Ninakutamkia mwanangu, miaka yako ni mingi, hautakufa kabla ya wakati, hautakufa kama wengine walivyokufa, kwa jina la Yesu. Chochote kimekufuatilia kikusumbue, kukuletea craving ambazo sio sawa sawa mapenzi ya Mungu, tunaziondoa, tunaachilia kumcrave Mungu,